Haukukuwa rada ama shida ni nini?
Nilikuwa rada, hata jembe ndio hii, nilikuwa rada. Si ati sina jembe, ndio hii.
Sasa tutafanya aje? Hebu niambie, manake hapo unaniua roho. Mimi najua umekuja na jambo nzuri.
Wacha nikuambie, mimi niachie hiyo kazi. Hiyo kazi mimi mwenyewe najua kucheza. Unaona, na hiyo ni sasa kwangu hiyo. Hiyo nipe hiyo kazi.
Sasa swali bado mimi nakurudisha tu nyuma.
Eh.
Nasi ndiye amekufa, kwani ilikuwaje ukapiga nasi?
Ilikuwa hivi, nilikuwa mapema, niliangalia masaa nikaona masaa iko sawa. Sasa kumbe saa yangu ilikuwa mbele.
Mbele.
Sasa kukoka before nipige Eric, nasa akapita mbele, nikampiga risasi, nasa akaanguka chini.
Sasa
Hebu nyamaza, hebu mnyamaze, hebu mnyamaze juu siwaelewi.
Lakini sawa, niko sawa.
Mteule, unaniambia huyu ndio mama ulituma.
niambie, huyu ndio mwanamke nilipata jana immediately nikatuma.
Kwa hivyo hata mfalme akiniambia hakukosea, kwa maana alikuwa anaona kwa kioo kuna nurse amepigwa risasi ya mguu, lakini hajakufa, amepelekwa hospitalini. Na hiyo risasi.
Anaitwa mwanamke Dada Sarah. Umeakisha moto ambao hautazima. Utajua hata mimi ni mteuliwa, niliteuliwa. Dada Sarah, unageuza wafanyikazi wangu mwendazimu. Hiyo umefanya jambo yenye si sahihi kabisa, Dada Sarah. Sasa tumeanza na wewe mchezo ambao hautamaliza, Dada Sarah. Dada Sarah, umefanya, nataka kufanya kazi yenye sikupanga kufanya. Na mfanyikazi wangu unageuza mwendazimu, Dada Sarah. Mfalme, nataka unipe maagizo, manake huu mwanamke Dada Sarah amezidi. Mjakazi wangu ambao nilituma penye Eric ako, Dada Sarah ameamua kumgeuza mwendazimu. Sasa nataka unipe maagizo vile nitafanyia Dada Sarah. Dada Sarah, hati wewe ndio unaambia fans wa Eric wa kusupport. Sijakataa, lakini kitambo utoke hospitali ufike, haitawezekana Dada Sarah, haitawezekana kabisa. Nimekataa, hata mizimu zangu zitanielekeza. Hautafaulu mwanamke Dada Sarah, najua hautafaulu Dada Sarah. Lazima ning'ang'ane Dada Sarah, lazima ning'ang'ane. Hakuna chenye utaweza. Nikifunga hizi vitu zangu namaanisha nikisema ya kwamba Dada Sarah, Dada Sarah, maombi yako iende kama upepo baharini. Maombi ya Dada Sarah iende kama upepo baharini. Nazifunga kwa hizi vitu zangu nikisema, Dada Sarah, wewe ndio unajua kugeuza wafanyikazi wangu mwendazimu. Dada Sarah, karibu.
Habari ya mteule?
Mzuri Mama Shifuna.
Mi yangu haiko mzuri,
Kwa nini Mama Shifuna?
bado niko na wasiwasi.
Wasiwasi ya nini? Na nilishatuma mwanamke penye Eric ako apigwe risasi.
Eh?
Hiyo kazi nilishafanya, ambao tunangojea majibu kwa siku ya leo. Mama Shifuna, huyo mwanamke ndio manake niko hapa nikisubiri.
Eh. Kwa hivyo ulimtuma jana,
Nilimtuma jana,
baada ya ule wazimu kukuja, ulituma mwanamke mwingine na bunduki.
nilipata mwanamke mwingine immediately nikatuma pale hospitali. Nikamweleza penye Eric ako, manake alitolewa pale kwa matibabu akawekwa kando, manake hawana pesa ya kutosha.
Eh.
Nikaambia huyo mwanamke harakisha, akifika mahali pale, nikampatia picha ya Eric na picha ya Dada Sarah. Ina maana sasa nilikuwa nataka shoot Eric hapo penye hako, ili tupate vile tunapata mwili. Mama Shifuna
Hiyo sasa ni mzuri, na niko na swali, amekuja ama bado huyo mwanamke?
hajakuja, ndio manake nafanya kazi yangu hapa, manake huyu Dada Vile haligeuza mjakazi wangu mwendawazimu ilinikera sana. Hiyo ndio kazi nimeamukia hapa kumfunga funga. Manake nikiangalia pete yangu inaniambia Eric ni kama hao mafansi wako wameanza kumsaidia. Na hiyo ndio kitu sitaki itendeke, Mama Shifuna.
Hata mfalme aliniambia, amenipigia simu, tunaongea kwa simu, akaniambia Eric anapata usaidizi, mafanisi wake wameanza kutoa pesa, ako karibu kutoka.
Ndio, ndio, hiyo ndio
Sasa kama huyu mwenye ulituma hajafika, tutajua aje alimuua ama alimchukua? Hatuwezi jua, si lazima huyo mtu akuje.
lazima huyo mwanamke hatawadia. Najua hakuna chenye imemkera, hangenipigia simu, lakini hakuna simu ambayo nimepokea kwa siku ya leo tangu tuongee naye jana, nikimkabidhi hela yake na vifaa zangu za kazi.
Kwa hivyo alitoka hapa kama risasi iko full.
Najua nilimjazia risasi nikamwonyesha vile hata konki yenye inaenda silent, asitoe ile ya sauti. Nilikuwa nataka iende taratibu, ambao hata kimmalizia kuna yoyote mwenye atasense kuna kitu imetendeka mahali pale.
Kwa hivyo ulimpea ile nilinunua.
Hiyo yenye hulileta ndio imefanya hiyo kazi.
Okay, mteule, mimi bado niko tu na kilio ndani ya roho yangu.
Niambie,
Mimi sitaki dada Sarah apate mazuri, sitaki dada Sarah afurahie.
usilie Mama Shifuna. Hata mimi kwa upande wangu sitaki huyo mwanamke dada Sarah apate kitu nzuri, manake natamani arudi tuungane tufanye kazi. Biashara imedidimia kabisa.
Sasa hiyo ndio kitu nataka, na tena akose wale watoto, akose wale watoto.
Hata mimi sitaki wale, hiyo ni kweli, hata sitaki hapa aone hata Abigail wake. Nataka rudi tufanye kazi pamoja ili biashara iende vizuri. Ndio manake nimemtia hapa ndani na vifaa zangu, nikasema dada Sarah, umewakisha moto ambao hautazima.
Basi hapo uko sawa, kwa maana hakuna venye dada Sarah ataomba mpaka ule mama akeuke wazimu.
Dada Sarah,
Kwa maana tuliangalia ni nini ilimgeuza wazimu, tukapata ni maombi ya dada Sarah, anamchapa kiboko akuwe wazimu.
ni maombi ya dada Sarah. Alimchapa kiboko, manake nasikia alimwongelesha akamwambia achukue wokovu, akakataa, akasema nilitumwa na mteuliwa, siwezi kubali kitu kama hiyo. Akamkera, ndio manake alimchanganya akili, akarudi kama yeye ni mwendazimu.
Basi sasa nataka tucheze na dada Sarah, hii mchezo ameanza.
Hii mchezo yenye ameanza, hata siwezi choka Mama Shifuna.
Mimi sitaki uchoke, sitaki uchoke, kwa maana mimi mwenyewe Mama Shifuna sijachoka. Ndio sasa nimeanzana na huyo dada Sarah, nasikianga ni twin sister wangu, simjui.
Huyo ni twin sister wako, hata kama mjui ni vile mlizaliwa mamaka akaaga mkalelewa mahali difference ndinaleta hiyo changamoto, lakini lazima tuwin huyo dada Sarah, kuwa na imani. Nilikuambia tukiwa kitu moja, kila kitu itaenda taratibu, na dada Sarah hata tushinda.
Kwa hivyo niulize, huyu mama ulituma anaweza kuwa alifaulu?
Ni kama alifaulu, hatujui, ngoja tungoje majibu, lakini naomba Mungu nikiongea na mizimu zangu lazima Eric awe ameaga. Sitaki kusikia story ingine, sijui nikisikia nitachizika, sijui itakuwa aje Mama Shifuna. Manake hii biashara tunafaa kuitendekeza vizuri, tupate ule Mama Shifuna arudi tufanye kazi, kazi inaharibika.
Hiyo ndio kitu nataka, kwa maana hata kwa mteule, kwa mfalme Malindi bado ni hivyo hivyo tu, kila mizimu zinalia zinataka dada Sarah.
Mizimu zinamtaka. Hata nikiangalia nyungu yangu napewa picha ya dada Sarah. Na saa hii ako na maji ingine, sijui hiyo maji akakuwa mwendazimu. Ukiangalia kwa nyungu napata ako na maji kwa chupa ya white, ako tu za hivi.
Ako na maji kwa chupa ya white.
Huyu mwanamke sijui tutamfanya aje Mama Shifuna.
So kwa hivyo huyo mama ni kama anakuja ama
Hata wadia saa hivi karibuni, nikiangalia hiyo chungu changu inaniambia ako njiani anateremuka sana. Tamani tusikie hata ni kama amefika.
kwani uonge. Huyu ni nani?
Huyu ndio mwanamke nilituma. Karibu dada,
Unasema aje?
karibu.
Nimekaribia sasa.
Kazi imeenda aje?
Kazi haijaenda poa sana tena, iko sawa sana sababu
Kwa nini? Nini imetendeka?
nilifika kwa hospitali sasa nikakuwa mbele. Sasa risasi ikapiga nasi na nasi ndiye alianguka.
Haukufaulu kuwa Eric?
Si kufaulu kukua Eric.
Kwani haukukuwa rada ama shida ni nini?
Nilikuwa rada, hata jembe ndio hii, nilikuwa rada.
Sasa tutafanya aje?
Si ati sina jembe, ndio hii.
Hebu niambie, manake hapo unaniua roho. Mimi najua umekuja na jambo nzuri.
Wacha nikuambie, mimi niachie hiyo kazi. Hiyo kazi mimi mwenyewe najua kucheza. Unaona, na hiyo ni sasa kwangu hiyo. Hiyo nipe hiyo kazi.
Sasa swali bado mimi nakurudisha tu nyuma.
Eh.
Nasi ndiye amekufa, kwani ilikuwaje ukapiga nasi?
Ilikuwa hivi, nilikuwa mapema, niliangalia masaa nikaona masaa iko sawa. Sasa kumbe saa yangu ilikuwa mbele.
Mbele.
Ilikuwa mbele. Sasa kukoka before nipige Eric, nasa akapita mbele, nikampiga risasi, nasa akaanguka chini.
Hebu
Sasa
Lakini sawa, niko sawa.
nyamaza, hebu mnyamaze, hebu mnyamaze juu siwaelewi. Mteule, unaniambia huyu ndio mama ulituma.
niambie, huyu ndio mwanamke nilipata jana immediately nikatuma.
Kwa hivyo hata mfalme akiniambia hakukosea, kwa maana alikuwa anaona kwa kioo kuna nurse amepigwa risasi ya mguu, lakini hajakufa, amepelekwa hospitalini, na hiyo risasi ilikuwa ipate Eric.
Wow. Mimi nilijua huyu mwanamke anakuja kuniambia Mama Sifuna, kazi yako imeenda sahihi. Sasa hii ni balaa gani?
Okay. Kando na hiyo, bado tusichoke, kwa maana mteule mfalme aliniambia anaendelea na mwendendo za dada Sarah. Hapa venye tunaongea hivi, dada Sarah ule mwenye ako na gari, ngoja ngoja nikuelezee, mwenye alimleta na gari amekasirika na akaenda tauni ingine, but bado ako hizo sehemu za Mombasa.
Huyu mwanamke amenichokesha. Mombasa.
Sasa tulikuwa tumeongea na mfalme, nikamwambia ikishindikana, venye unaona huyo Eric hajauliwa, tufanye mbinu ingine. Akaniuliza, Mama Sifuna, unataka tufanye aje?
Ama hii plani yenye nilikuwa napanga iko vizuri, Mama Sifuna.
Nikamwambia plani gani wewe ulikuwa?
Nilikuwa nataka tuongee na huyo dereva wa madada Sarah.
Okay.
Tumpatie hela, tuongee na mfalme. Mfalme ako na pesa kibao. Hata tukimpatia 40,000 atakubali kudampule dada Sarah pale na ende zake. Ama tufanye nini?
Mfalme alikuwa amesema anataka kutuma pale mtu
Ndio?
na atatuma kijana aende amuongeleshe, amwambie kuna mgonjwa nataka ufanye nini, uende unibebee, kwa maana pale akuli, hakuna kitu yote anapata.
Dada Sarah hana pesa, hiyo ni ukweli.
Sasa huyo kijana akikubali kutoka na hiyo gari mteule, wafike kwa King, juu pale kwa King kama wewe ni mgeni huwezi jua kuna waganga, si ni ukweli?
Huwezi jua, huwezi jua.
Sasa ataingizwa mahali pale, aambiwe mambo ni ngapi, uchukue 400,000 ama uhai wako hii, kwa maana akishaingia pale hataachiliwa, ili dada Sarah akose ile gari aanze kutembea kwa barabara juu akikosa gari mteule, hiyo ina maana hata kama atatoa Eric hospitali bado atakosa usaidizi ya gari, atatembea naye kwa barabara akitafuta nini?
Mawili ishe. Hakuna atatembea na yeye barabarani. Usaidizi.
Sasa hapo ndio tupange sasa. Mama, utafanya kazi ama utafanya kazi?
Kazi lazima nifanye.
Good. Sasa ile kitu iko hapa, mteule, mi nataka niondoke niwawache na huyu.
Ndio.
Kuna watoto nataka kusafirisha si nilikwambia lazima kazi iendelee, hata kama tunaifanya kidogo kidogo.
Mahali. Kazi lazima tufanye. Hata kama ni kidogo lazima tufanye.
Panga na huyu, panga na huyu mama, panga naye na umtibu sasa vizuri. Na we mama, ukitumwa mahali uende ukae, ukiambiwa kama place fulani, kwa maana mizimu ndio itakuelekeza mahali pa kaa pale.
Lazima nataka kumtibu mahali pale na itakupatia njia
Kwa maana dada Sarah tushaona njia yake ya pesa ya kutoa Eric hospitali inaenda kutoa, lakini tunataka tuwaijaki ule driver aende na gari. Dada Sarah ateseke kwa barabara, tumupate akiangai.
akihangaika.
Umenielewa mfalme?
Na kusikiza vizuri Mama Sifuna
Sasa ile kitu nakuacha nayo juu kuna watoto nimeweka mahali bending, nataka kwenda kuwachukua, wanafaa wawe wanapelekwa Tanzania.
kuwachukua.
Sasa hivi tunaongea na wewe sasa, nimekuachia kila kitu. Okay mama, kazi ulifanya mzuri, mimi sina ubaya, na ulikuwa ikashika mtu mwingine tofauti kupata Eric, bado tutafanya na wewe kazi, lakini nakupea onyo moja. Kazi yangu ukifanya unakuwa makini, ni kazi gani unafanya, juu ukicheza mimi mwenyewe nafanya nini na kumaliza.
Uniua.
Unanielewa?
Nimesikia.
Kazi kwako.
Haya, safari njema Mama Sifuna. Songa hapa dada, tuongee ya mwisho, manake saa yangu ni kama inaisha. Mimi nataka urudi hospitali. Na ukirudi hospitali uwe gangari.
Sawa. Nimetii sheria.
Hii chenye nataka kukufanyia najua utapita majaribio yote.
Nitatii sheria.
Hizi vitu zangu hazinidanganyanangi.
Manake hiyo risasi ingepata Eric sasa ningekuwa nimefurahi sana. Hata leo ningekula kuku. Sasa siwezi kula kuku, Eric hajakufa, dada Sarah ndio huyo na maombi.
Lakini na hiyo kazi niachie.
Ndio nataka vile umenihakikishia hivi, ende ufanye kazi mzuri.
Hiyo niachie. Hiyo haiwezi nishinda mimi. Mimi ndio yule mzee. Haitanishinda ya mimi ndio yule mzee.
Hata ndio maana nilikuchagua.
Mimi ndio yule. Haiwezi hata mara mbili. Inatanga mara moja lakini ya pili haiwezi hata. Hiyo kazi niachie mimi, nitakufanyia kwa sekunde. Eric lazima akufe.
Ndio nakuomba hiyo Eric lazima tummalize.
Hiyo ni sheria nimehapa, lazima akufe. As long as niko na jembe na iko kwa mkono.
Tummalize kabisa. Jembe lazima ifanye kazi. Si unaona nilikufanyia vizuri?
Na iko kwa mkono na iko ready.
Hiyo ni kazi mzuri.
Lazima akufe.
Mimi nataka tu uende ufanye hiyo kazi manake saa yetu imeisha. Eric lazima afanye nini? Akufe.
Akufe.
Ndio huyo mamake tufaulu kumpata. Sasa ukiingia pale utatafuta mali unakaa unapima rada, ni kama saa unaenda mapema kidogo, ukiangalia time ya kupenya pale ndani.
Sawa sana nakusikia yangu. Nimesikia kwako.
Kazi nzuri. Kazi lazima ifanyike.